Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa tatu kwa Yanga siku ya leo, Kombe la Kagame, wanahitaji ushindi ili waweze kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata, yani ya nusu fainali. Kama watasare, basi wataangazia matokeo ambayo yatatokea mbele ya Big Bullet dhidi ya Altabara. Lakini kikubwa, Yanga wanahitaji ushindi ili waweze kwenda mbele. Hii leo kwa upande wa kocha Siwa, amekuja na kikosi cha kiutofauti pia. Amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1. Razak Siwa hii leo huenda pia anahitaji ushindi. Mchezo uliopita alisema kwamba kanyimwa penalti 5 clear. Hii leo atasemaje kama akipoteza? Lakini Yanga inahitaji ushindi dhidi ya Express, na hiki ndicho kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo wapo baadaye. Nambari 1, Farouk Shikalo alirejea kutoka mapumziko baada ya Ramadhani Kabwili kula kadi nyekundu. Hii leo anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Farouk Shikalo anaaminiwa na kocha Razak Siwa ni kutokana tu na ubora wake mkubwa alionao. Lakini pia nambari 2 ni Paul Godfrey. Paul Godfrey, moja ya kijana ambaye pia ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mashindano haya ya Kombe la Kagame. Huenda pia ule uimara wake ukawa unarejea rejea kutokana na mashindano haya. Hii leo kwenye mchezo dhidi ya Express wanahitaji kupambana, wanahitaji kupambania timu, hivyo wataonyesha uwezo wa hali ya juu zaidi. Lakini pia nambari 3 ni Adeyum Saleh. Adeyum Saleh amekuwa na wakati mbaya sana kwenye mashindano haya, hasa pia michezo yote miwili hajaweza kumaliza dakika 90. Hii leo pia huenda akawa anataka kumuonyesha kocha Razak Siwa kwamba yeye ni mchezaji mzuri zaidi, hivyo kuna kitu ambacho inabidi akionyeshe. Hivyo Adeyum Saleh anacheza nambari 3, lakini pia nambari 4 atakuwepo Dickson Job. Dickson Job, beki ambaye amekuwa ni mtulivu siku zote, amekuwa anakaba vizuri, amekuwa anacheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo watahitaji utulivu zaidi ili timu iende mbele, ishambulie na iweze kupata ushindi. Hivyo Dickson Job atakuwepo kwenye eneo hilo, yani nambari 4. Lakini pia wakati huo kwenye eneo hilo la beki wa katikati atasaidiana na Abdara Shaibu Ninja. Abdara Shaibu Ninja tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Abdara Shaibu Ninja atacheza kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini pia kwa upande wa viungo wa katikati, yani viungo wa kabaji na mmoja mchezeshaji, watakuwepo wawili. Saidi Juma Makapu atakuwepo kwenye eneo la kiungo, yani namba 6, yani atakuwa anakaba zaidi huku pia akipush team kwenda mbele. Lakini pia Razak Siwa anaendelea kumwamini bwana mdogo Chibada. Chibada tena kwa mara nyingine anaaminiwa. Hii yote anaaminiwa ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo yote, hivyo atakuwepo pia kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atacheza Juma Mahadhi. Juma Mahadhi kijana anakuja anacheza vizuri, ila ni mambo machache tu ambayo akiyaongeza vizuri atakuwa moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Juma Mahadhi anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji.
Lakini pia winga wa kulia atakuwepo kutoka nchini Msumbiji, Jimmy Ukonde. Jimmy Ukonde, moja ya kijana ambaye pia yuko vizuri, ana uwezo wa hali ya juu sana, ana ubora, anajua kumiliki mpira vizuri, anaipeleka timu mbele, lakini pia ni mzuri kwa mipira ambayo imekuwa imekufa, yani kona pamoja na foul, amekuwa anapiga vizuri sana, hivyo anaaminiwa winga wa kulia. Lakini pia wakati huo kushoto atakuwepo Dickson Ambundo. Dickson Ambundo, usajili huu ambao Yanga wamefanya kutokea timu ya Dodoma Jiji, Dickson Ambundo kwenye mashindano haya ameonyesha uwezo mkubwa, ameonyesha ubora mkubwa, hivyo anaendelea kuaminiwa na kocha Razak Siwa. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Express, huenda pia wanahitaji kujituma zaidi ili timu iweze kupata ushindi. Lakini pia mwishoni, yani mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Waziri Junior Shemtembo. Waziri Junior pia amekuwa naye na wakati usio mzuri ndani ya klabu ya Yanga, bado uwezo ambao amekuwa anatarajia kutaka kuonyesha bado imekuwa ni ngumu kwake, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo, yaani mshambuliaji wa mwisho, yaani namba 9. Nirejee kikosi ambacho kinaanza ili pia uweze kutoa maoni yako kwa kikosi hiki. Yanga watatoboa mbele ya Express. Nambari 1 Faruku Shikalo, 2 Pogo Difrey, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Abdalla Shaibu Ninja, 6 Saidi Juma Makapu, 7 Jimmy Ukonde, 8 Chibada, 9 Waziri Junior, 10 Juma Mahadhi, 11 Dickson Ambundo. Na hicho ndicho kikosi ambacho